Yanatokea ya mambo, vilabu vinawazuia, haviko comfortable kumwachia mchezaji anapohitajika sehemu nyingine, si ndio? Maanake shida inakuwa nini hapa?
Kuna mambo mawili sasa. Kuna mambo mawili. Wachezaji, nitakupa siri moja. Wachezaji always wanajifikiria wao kwanza. Yaani hiyo ni wachezaji 100%. Sina hata mmoja ninayemtoa kwenye hiyo. Sifa ya kwanza, wachezaji waga wanajifikiria wao before anybody au before anything.
Lazima ajifikirie, yeah.
Vilabu ni taasisi ambazo zinafanya biashara ya mpira wa miguu, sio vituo vya kulea. Na ukitaka kujua mchezaji tabia zake au mabadiliko yake, kiwe kitu chochote kinachohusiana na fedha, ndo utajua rangi halisi ya mchezaji. Yani hapo ndo mnaweza msielewane kabisa, yani vitu vikaenda tofauti. Sasa wao mara nyingi zikishatajwa pesa huwaga hawaangalii nyuma wala hawafikirii situation ilivyo. Yani wao huwaga wanahisi kwamba wao ndo wanakuwa wenye wa kwanza wenye haki kwenye chochote kinachohusiana na fedha kabla ya mambo mengine. Lakini hivi vilabu vya mpira wa miguu ni taasisi, narudia tena, ni taasisi ambazo zinafanya biashara ya mpira wa miguu. Wana invest pesa. Kwa hiyo kabla ya kila kitu kufanyika, lazima na wao wafanye analysis ya kwa nini tufanye hichi kitu. Kina manufaa kiasi gani kwa taasisi yao. Kwa mfano, inaweza ikaja ofa ambayo inamhusu mchezaji. Mchezaji pengine tuchukulie mfano amepewa signing fee labda milioni 200. Sio? Alafu labda akapewa signing bonus hiyo. Hiyo ni signing bonus labda milioni 200.
Ndio.
Watu wamemwekea mezani mkataba wa miaka miwili, milioni 200 signing bonus. Italipwa ndani ya hii miaka miwili, au mchezaji kang'ang'ana akasema mimi nataka nilipwe yote, pengine akapewa yote, au kaambia bwana mimi nataka nitanguliziwe 150 mwaka wa kwanza, 50 mwaka wa pili, whatever ambavyo wao wamenegotiate. Lakini signing bonus kwenye mkataba iko milioni 200.
Mbili.
Mshahara pengine kataka milioni 10. Sio? Haya. Imekuja ofa kutoka club nyingine, bwana sisi tunakuhitaji, unajua tumepeleka ofa kwa club yako, tumeweka mezani kiasi cha milioni 300, lakini klabu yako imekataa. Picha ya kwanza hapo unaipata nini?
Kuelewa.
Picha ya kwanza unaipata nini? Mchezaji anasema, jamaa mimi wamenipa milioni 200, Wamenipa milioni 200, wameletewa ofa milioni 300, wameikataa. Kwa akili ya haraka, wewe uko hapo unapokea hiyo ofa?
Mimi sasa
Kama club.
kwa shinikizo gani? Kwa kuhitaji, yani kwa kuitathmini ile ofa kwanza ni nzuri kwa taasisi, mahitaji na muhitaji kiasi gani mchezaji, ana thamani gani?
Ya, wewe yani kwa mfano, ya
Si lazima kuna vitu lazima uviangalie.
hizo consideration zote taasisi na sasa mchezaji anachokiangalia ni kwamba jamaa mimi kwenye mkataba amenipa 200, imekuja ofa ya 300, imekuja ofa ya 300, wamekataa, akati kuna 100 ya faida.
Zote lazima uziangalie. Kwa hiyo anaangalia pesa tu. Yeah. 300. Ndio.
My friend, hamna 100 ya faida hapo.
Ndio.
Bado hiyo ofa iko chini. Kwa sababu gani? Nitakwambia. Milioni 200 ni signing bonus yako.
Ndio.
Kumbuka kwenye mkataba wako una mshahara wa shilingi ngapi?
Milioni 10.
Milioni 10 kwa mwaka mmoja ni sawa na milioni, kwa miaka miwili ni 200 na plus signing bonus, manake club imeinvest kwako milioni 440.
120. Na 40. Ndio, mchezaji mmoja.
Leo inakuja ofa ya milioni 300 na tushinikiza tukubali. From which book?
Nimekuelewa.
Umeelewa? Yaani kutokea wapi?
Hakuna faida hapo.
Hakuna. Hiyo ni biashara ya hasara, hakuna. There is no. Alafu hapo hapo club na yenyewe au taasisi na yenyewe ina malengo, na pengine ndio maana imekubali kuinvest kiasi cha milioni 440 kwako kwa miaka miwili kwa sababu ya kufikia malengo. Umuhimu wako katika club pengine ni mkubwa, na club iko katika hali ya ushindani, sio feeder club. Inataka kushindania vitu fulani. Kwa hiyo turiski malengo yetu kama taasisi kwa sababu ya milioni 300 ambayo wewe unaiona ina faida. Kwetu sisi kama taasisi bado, ili turiski haya malengo yote, tunahitaji tupate something huge, yani kitu fulani kikubwa ili turiski malengo yetu, kwa sababu kuna vitu tutavipoteza katikati.
Yeah.
Pengine tutapoteza ushindani kwa sababu tutakuwa tupoteza mchezaji mzuri, hatuna muda wa kupata right replacement kwa ajili yako wewe.
Ndio.
Kwa hiyo umesheki mpango mzima wa taasisi.
Sports Arena.